Bwana, elimu ndo anataka kumaliza gani?
Elimu gani? Eti kama wewe Lisa, nikuulize swali. Kama ndo uwezo wako ulikuwa kumaliza mimi la saba, eh?
Eh.
Mungu kanibariki ndo nyota hii hapa imeng'aa mama. Si ndio?
Imeng'aa, umeingia kwenye muziki, shughuli umeachana nayo.
Nimeingia kwenye mziki, Mwenyezi Mungu kanibariki, nimekuwa mkubwa. Sijui Kiingereza, let's say that, right?
Eh.
Kwa hiyo ngoja, alichokifanya Paten ni kusema si asemaje?
Siwezi kuongelea chochote.
Siongei chochote, siwezi kuongea chochote.
Eh.
Ni no comment kwa Kiingereza. Masta wangapi wanasema no comment kwenye maswali?
Eh.
Yule kaka mwenye ndevu kama blush yule. Mwenye sauti nzito kama baby daddy wangu. Umemsikia hapo kwa anamfanyia mwenzie, alafu ni mwanaume. Nyinyi mmeona swala Paten. Swala Paten mimi limenikwaza. Subiri. Yule ni nani yule aliyovaa miwani kama bodaboda yule dada? Kwa elimu gani? Nyinyi mnajua hata uandishi wa habari. Mimi ndo kiboko wa interview zangu mmeziona. Kwanza naweza kukupiga na mic. Usiniulize mambo kipumbavu. Nishakwambia siwezi kuongea. Wewe unataka niongee kwa sababu wewe unataka mtu aongee. Nyinyi. Kwanza ile station gani? Maana ndio imetrend baada hapo. Which station was that? Yeah. Kwa hiyo kosa la Paten kusema siwezi mama mimi. Unaongea na nani la mchezo tena sasa?
Baba bali.
Hebu nikuulizeni swali. Wewe sijui chochote ni kosa. Kwa ilibidi afanyaje aanze kujinadi? Wewe mtoto koma wewe. Yule mwenye miwani kama bodaboda yule dada yule. Ndo kanikwaza. Eti sioni faida unamuiga Diva the Boss. Mwenzoka ukalitaya huko anajiweza. Wewe unaweza kuishi da wewe. Ndio useme mwenyewe unafanya kazi ni mjini. Na unataka kuishi mjini. Na unatuletea mambo ya mjini mjini, mamangu. Wherever mnataka msanii akujibu, hatutojibu kwa sababu mimi nishakwambia sitaki kuongelea kitu sitaki. Ni nywele ndugu yangu inaitwa nimeachika na bwana, achana nayo kidogo. Yaani nywele inaitwa nimeachika na bwana, nina stress.
Alo. Za asubuhi.
Na nidajesi.
Baba, ni hasa wamenipigia simu wanasema leo wanakaa asubuhi.
Hii? Sasa ilibidi mambo jasi. Shwari, niko live, ngoja kwanza nimalize kukubaruza. Tutaongea, nitakupigia. Umesikia?
Ah, amesema namba unayo.
Unataka una hela nyingine? Hela nini mnadaiwa?
Rejesho langu.
Mmekopa nini?
Si rejesho langu la mwisho.
Unahitaji ukausha damu?
Ah, asa.
Asa, kuna hadi ganda la ndizi, mtateleza safari subirini. Hey. Kopeni tu. Watu mnadaiwa shilingi ngapi? Mnapeleka mrejesho shilingi ngapi?
Leo ndo nani la mwisho.
Shilingi ngapi?
100,000 na ngapi?
Wewe Lisa, nimeona vichenji kwenye pochi yako, nigeni kuwekee.
Sikiliza.
Ne hapa utoe hela kula fanye
Sikiliza. Sikiliza. Mama Alice.
Haiwezekani. Ngoja nibaloze mambo ya patent tu. Haya ni uso ya asasi wala ya maziwa, niacheni kwanza. Ha.
Wewe
Mama Gift huyu hapa anadaiwa vikoba. Kama mnataka niwekee namba yake mtumie bukubuku. Mimi muda sina, sina mia. Yaani huyu mama anakopa, unaambia vikausha damu. Sasa hivi kuna mkopo unaitwa asa huko. Sasa huyo asa asu mimi natoa wapi? Wewe mama, kwa nini unapenda kukopa wewe?
Sasa mjini bila kuwa na madeni unaishi.
Kwa mama madeni nayo sifa.
Madeni sifa, sikudanganye mtu.
Yana la yake.
Sana.
Usiniambie.
Usipodaiwa ndugu yangu mjini unatokaje?
Ui? Kwa hiyo ukiwa na deni we.
Daiwa, daiwa usilale, daiwa ukidaiwa ulali.
Haya, mmesikia habari Lisa nakwambia daiweni msilale. Kwa hiyo unadaiwa ili usilale.
Ukilala utapata hela.
Kwa hiyo unavyonipigia simu unanifanya mimi nisilale. Maana unalala. Mimi ndo nafanya na madeni nisilali. Maana unakuwa umelala, mimi natafuta hela. Au mama huyu haya.
Ukidaiwa ulali, wewe shoga yangu, shauri yako.
Kwa hiyo kidaiwa ulali.
Na unatulia. Hela za watu mtatoa wapi?
Mama, kwa hiyo kidaiwa wewe unafurahia madeni. Hiyo umesema ya mwisho. Shilingi ngapi, laki na ngapi?
Laki na ishirini na ngapi?
Mama, nikitoa ya mwisho nikasikia umekopa mama. Na hiyo skuta ya mwisho unanipanga.
Sikupangi kweli ya mwisho. Ya mwisho na hii nataka nijibalansishe kabisa, nataka najitoa.
Sasa hivi unakopa unataka kufanya nini? Ujibalansishe hapo, yaani kama unataka unajitoa, umejitoa miaka mingapi tangu nasoma mama, unaniambia unajitoa, unajitoa, unajitoa.
Kweli.
Hujai kujitoa wala kujiweka wala kujiozesha.
Hebu nenda kwanza kwa Dogo Paten. Dogo Paten pia
Bora bora. Wewe kiboko, hem tukae hapa tuongelee. Kama ubibia unavyoona vikoba vyake hapa vya kunilea. Eti leo mtu akanifanyia mimi nimjibu anavyotaka yeye. Wewe Dogo Paten nikayatimba huko. Mama, umeona interview ya Dogo Paten, unaona unajisikiaje?
Ah, mimi najisikia vibaya. Umesema vibaya kwa kweli. Swala la elimu tofauti na interview. Ni vitu viwili tofauti.
Alafu swala ya elimu na malezi havihusiani na career na kipaji mama. Yule kilichompeleka pale sio kwenda kufanya interview anaomba kazi aongee Kiingereza au anafundishwa kitu fulani. Yule ameenda kumuomba yeye wamfanye mahojiano naye. Sitaki kuamini Paten nikatoka huko kaomba eti naomba nije hapo jamani, sikatoa nyimbo.
Katoa nyimbo na kama hivyo ana interview nyimbo yake mpya. Lakini sasa mtu anakuja anamuuliza swala la elimu, kashamwambia siwezi kuongelea chochote, lakini bado mtu anazidi kumchokonoa chokonoa tu.
Eti wewe mtu anamchokonoa mpaka mtu unaambia kabisa, yani kama yani unasikia kasikia biology kwa mpaka mimi nimemwona pattern kama kasikia galika.
Akaambia basi subirini niwajibu basi.
Basi mimi ni wajibu basi, maana anawaza awaze physics, awaze sijui chemistry, hakumbuki. Sasa hivi mtu kashaka studio labda miaka mingapi anatafuta hiti. Eti sasa hivi unaenda kumuuliza what is geography? What is civics?
Geography na muziki nini na nini.
Hasa inamsaidia nini geography? Sasa hivi eti hisabati ndo soma perfect nayo kwenda kwa koji mkote akili hamna. Mimi njoo kunyanyua chuma nao ubongo unanyanyuka. Unajua perfect Chris mimi ndo kamuuliza ile swali. Mtu mwenye mimi najuaga mmesomea mna vyeti. Wewe mwenyewe nyinyi mmetoa wapi vyeti?
Yeye anayo biological anayo kichwani.
Biological tu kichwani nyinyi wenyewe hamna. Physics nehi. Unataka ukam biology mwenzio. Wewe why? Yeye mwenye biological pale to the head no. Hana. Unataka ukam biology mwenzio why? Watu wanataka namba yako huko wakutumie.
Anatumia hela.
Wewe
Wewe umeniweka live sitaki.
utaki? Zalilika sasa hivi hapa na kukopa. Watu wanataka namba yako kwa hadi namba ya mama tumtumie hela mama Maira. Haya, tamko huko limetoka shoga yangu.
Huyo nani
Nani anamjua? Wewe kama unataka hela unataka kumjua mtu, wewe unasema madeni anachangamsha. Haya toka mjini hapa. Sasa sema madeni anatoa. Fanya utoke. Haya, watu wanataka kutoa kimziki huko. Toa namba ya mtoto. Mtoto unaumbwa namba.
wewe.
Jombo namba kwanza una miaka mingapi mama? Eh? Wewe tangu mara mwisho kuombwa namba. Wow, unajua tako imeonekana leo saa 3:40 wewe. Haya, toa namba huko watoto wakuwekee hela mjini. Ah, kuja kwa sheta ungai lisa lisa uzidi kuombwa namba. Oh, mimi tajiri lisa. Kumbe ukiingia live meza nikala kula hapa. Mnanitesa kila siku kutafuta hela. Haya, toa namba. Toa namba kupokea hela.
Si utoe namba yako, utoe namba yako.
We, namba yangu mtandaoni nitalala mimi.
Tupokee.
Aka, wewe toa namba yako sasa hivi mtu mjini. Madeni wewe ndio umekopa, mimi kwa nini nitoe namba? Jamani, namba ya mama niwage, niambie. Una namba ngapi? Kwanza ana namba nyingi. Namba zake kama tano zimekopa zote nazo. Mitandao yote inamdai. Kwa unapotuma niambie ni mimi nikuombe namba gani utume. Ila wewe unaweza wewe. Mama, sio mitandao ya simu inamdai. Sio mtaani anadaiwa. Sio benki huko, wanawake na mwenyewe ndo nakwambia ndo nini ndo system yenu. Ila mama udaiwi, kuna watu wana madeni na hawaogopi mama. Unajua hawaogopi. Sasa wewe unaenda kufuata mwenyewe, kuna mtu anadhuru muda na anapelekwa hadi polisi na haogopi.
Kudhuluma sio nzuri, kopa lipa.
Kopa lipa, wewe mwenyewe unalipa hela yako.
Lipa wewe mdogo mdogo.
Kuna mtu ananiambia, "Hey, kumbe msula mbaya." Hivi mama mimi na sura personal kumbe. Unacheka.
Sasa una ubaya gani? Na hapo mwanangu uko nacho. Hivyo wangekuona umeshajitia ma makeup wangesema nini?
Waambie. Wangeongea nini ya Beyonce mimi? Malkia Kelly sijui. Mariah Carey yule pale. Ah.
Mimi sikutaka kucheka asubuhi asubuhi.
Mama anakuuliza wa mchezo sio kausha damu.
Sio kausha damu bwana, nimekopa hasa.
Mama.
Sio kausha damu.
Ulianza na sijui benki ya wanawake.
Benki ya mwanamke imekufa.
Imekufa eh? Na nyinyi mnaendelea. Yaani nyinyi wateja hamjafa, benki imekufa. Angalia mnavyofanya vitu.
Sasa hizi tunakopa black hasa
Ehe.
na sehemu zingine zingine. Hizo kausha damu ndio sisemi, unaweza kukauka kweli.
Ukakauka kweli?
Uko na shida yako haraka, kausha damu dakika 15 nyingi kupata hela.
Eti wananiuliza maswala ya kijinga eti kibenteni changu. Mimi sina kibenteni, mimi na mume na mpenzi na mchumba wangu mama.
Hapa mwanangu una mchumba, unataka kibenteni.
Kama aloniza mimi kapitisha, wewe unataka kujikuta nani?
Unataka kibenteni na so very soon tunataka kucheza hapa chereko chereko.
Oya, madufu tu. Ubwabwa mwingi, madela kibao, shughuli iende haraka. Mimi sitaki mambo mengi.
Kwanza msiagia tuifanyie Masaki, tunaenda kuifanyia Uswahilini.
Wewe Masaki ya nini pale Mkunguni kunafanya nini? Unafungua mziki pale.
Pale Mkunguni ndo pazuri panafunga
Tunaomba tu kibali polisi wasije wakaja kutufanyia muda wote. Tunajua kuta za polisi pale. Kwa tunachukua kibali pale tunalifunga spika mama siku mbili.
Hapa tosha.
Wakiamka utumbo, supu, wakilala mapupu. Ah, wewe watu wewe achana nayo. Jioni unawachapa.
Tunaweka kigoma cha Dotosela.
Dotosela ni nani?
Pale pale kwetu pale kuna kigoma hicho hatari hicho.
Cha Dotosela.
Cha Dotosela.
Dotosela shilingi
Sijui shilingi ngapi lakini kigoma chake hatari.
Mama ndo choenda juzi ukapata makovu.
Sijapata makovu mikono.
Mimi nilienda kwenye harusi nikalameleka huko kwenye harusi.
Ulidondoka au kwa uko umekunywa kidogo?
Kwa nini?
Uko umekunywa. Sasa unadondoka hivi, kidondoka unaamkaje ukiwa umelewa?
Miguu midogo, mwili mkubwa.
Bwana we mjini unatambaje kati miguu midogo mwili mkubwa. Unajua mama. Sasa miguu inakuwaje midogo mwili mkubwa?
Asa unioni.
Na sio mguu wako tu mmoja mbovu, sio miguu midogo. Mguu mdogo mama. Oh. Nyinyi mmeona mguu midogo miguu mkubwa. Ah, jamani. Nakupenda Gigi, nawapenda pia sana. Sasa turudi kwa Dogo Paten. Dogo Paten jamani, kiukweli. Maana ifumue basi hapo mpaka.
Nitakufumua wewe kwanza, malizana na Dogo Paten.
Ah.
Ila Dogo Paten kwa kweli wamemkwaza na walichokifanya sio kizuri. Walicho yani mambo kwenda kumfanya mambo kama yale mtoto wa mwenzao sio vizuri. Interview ziko, lakini interview gani ile? Mmemfanyia namna hiyo ndio nini?
Na ndo naye ilikuwa inataka kusaidia nini au na ku impact nini? Sababu eti leo tunatoe dogo uondoke, sijui kwa sababu wewe dogo hujafika popote. We Mungu.
Eti tufunge wewe kama vipi tufunge interview? Ifunge interview kwa sababu kaje?
Kwanza sio eti ifungwe interview kwa sababu eti Dogo Paten nikasema yani kagoma kusema somo gani analijua. Alijui moja, wewe hujajiongeza. Kwani ujiongeza umesoma wapi?
Amekataa kuongelea na maana.
Ana maana mtu mzima usiokuwa unajua ulinyonyeshwa ziwa au umenyonyeshwa titi, wewe unaenda kumng'ang'ania mtu afu mnakuwa na umoja. Na aliambiwa endelee naye alikuwa Idimula, ameshindwa hata kuengelea. Wewe Idimula mwenyewe mngemuuliza civics anaijua. Maana niko naye kila siku juu ya meza, anaijua civics Idimula. Mbona hajaongea? Kaja mbaba mtu mzima, ukimsikia sauti yake unaweza kusema mwenye nyumba si huyu kaingia, kumbe low. Low budget low wewe. Why? Yaani kama ule dada yule mwenye miwani kama boda boda, yani mimi yule ndo da. Sijui wanawake wana nini na mimi, ila yule ndo personal kabisa, ni dadangu. Ukakutana na mimi pale studio, si unajua eh? Pale studio pale. Pale. Viti pale hamna. Tunaanza kuhesabiana majengo. Wewe kama uko hospitali, mimi niko zangu polisi.
Au ulikuwa unataka kutafuta trend mna.
Hawataka kwenda mjini au kumdhalilisha au mna tatizo na nani? Na yeye au na nani?
Wanataka kumharibia, hamuharibii ngo.
Au ilibidi hawezi bwana wewe kashaenda, ndo ibilisi ashatupanda.
Tabia zenu ndo mlivyo Waswahili nataka
Ndo ibilisi ashatupanda. Sasa tunafanya nini? Mtatukuta tuko juu ya meza tunacheza kinoni. Wewe utajua mwenyewe. Wewe mfanyie interview, muulize biological, muulize eti au math. Math unafanya mchezo, wewe math unaijua. Wewe tukupe mahesabu yafanye ya nchi utaweza au ndo utadondoshea nchi yenyewe itapotea kwenye maji. Wewe yaani wewe mwenyewe kwanza mama, hakuna kazi na si wadharau. I'm sorry to say this. Hakuna kazi ambayo unaweza kuifanya bila hata elimu kama uandishi. Mimi nishakuwa mwandishi wa habari.
Ah, hilo swali mwanangu sijua.
Tena nina kitambulisho cha Clouds.
Najua mwanangu.
Aya, mimi nimesomea wapi journalism? Mbona nimepita kwenye mikono ya nani? Mutahaba, I mean, rest in peace baba watu. Nimepita kwenye mikono ya Ruge Mutahaba na nimelipwa mshahara, nimemuona HR Kitoi na nimekaa Clouds miaka miwili. Ehe, nilisomea wapi? Na cheti kipi? So msichanganye mambo ya Mungu na mambo ya mzungu na mambo yako, kwa sababu wewe umelelewa, ulikuwa unapigwa uende shule, unataka na yeye ambaye mamake alikuwa anamtafutia ale kwanza, hiyo shule itakuja.
Ndio kumletea mwenzio mambo ya biology.
Sio sawa mzee. Angekuwa na elimu asingekuwa msanii, nikwambie sasa. Sasa mimi kwa nini nikacheze kiduku? Nikate viuno kama vile ningebane na pua zangu muda mwingine. Alafu ili wewe unione mimi nina elimu. Lisa, mimi nina elimu mimi. Lisa, mimi natoa wapi elimu?
Unataka kunitoa ujinga toka hapa.
Mimi hebu sema kweli natoa wapi elimu? Kila siku unanipiga kwenda huko shule tu mwenyewe. Unakuta mtoto mwenyewe pia kiboko. Eh? Nina future zangu lele lele. Wewe unakuja kumwambia biology. Akiangalia biology kasha kuiandika. Yeye kaandika ibilisi angempanda angefanya nini? Mapanga yani anamuona afande tu kwenye kichwa chake. Wewe unakuja kumwambia mambo ya biology. Usimuulize hata kwa maswali jingine, ushae kulala kituoni kwa sababu nyimbo yako inaendana na mambo ya kuibiwa ibiwa, kushirikisha askari kama unataka kupata kutrend kumfanya mtu aonekane mbaya. He?
Nauliza masuala ya shule.
Afu dogo mpole wewe.
Sana.
Dogo kanitia simanzi. Afu epate na wewe changamka wewe, nitakupiga na kupola mafuta ya maila. Changamka. Wewe mtu anakupandaje kichwani kama vile? Pale ubidi basi unaamka kama mkwala Michael Jackson unapiga ile mic pembeni. Mmeniulizaje swali la kipumbavu kama hilo? Mnataka kujua maisha yangu, mnataka kujua muziki wangu. Na kama mmeniita hapa ili mnikosoe, yaani unakuwa kama Bushoke na dakika 5. Umeona vita vya Bushoke wewe?
Eh, nimeiona.
Bushoke kamfanya diva kaacha kazi huko. Mambo ni hivi. Unataka kujua kuhusu nini? Na hii wiki jamani, hebu mtu acheni wasanii wiki hii kama wamekula ugwadu na ukwaju na ndimu.
Yaani unakuta sasa hivi kipindi ni kigumu, wenzao kwenye mauchaguzi, mtu unaenda kumuuliza maswali magumu ya maisha yake yenyewe hayajui. Unaenda yaani wewe wenzio wana perform kwenye mauchaguzi, yeye yuko nyumbani, wewe unaenda kumng'ang'aniza kujibu vitu vyake, vitakusaidia nini? Wewe hujamuona Bushoke na miaka mingapi? Wewe tu mwenyewe hapo unaniangalia. Hujamuona Bushoke, mimi nimemuona juzi. Mmemtibua ndo tumeona, hey, yupo. Kwa kuna muda maswali yenu yanaweza kufanya watu wakarudi mjini. Na ndio hivyo tuna Bushoke angetoa tutake nyimbo kakaangu, mimi hata niombe collab pambe, tusimchukii Diva. Ila unapoenda kumuuliza mtu maswali ya kutoa unachokijua kuhusu wewe, kujifanya unamjua sana. Of course atakuonyesha wewe unijue baby. Sasa unamjua Patoni. Mbona unamuuliza kuhusu physics kama unamjua? Hajui physics yule wewe. Ah, uone hata macho yake yalibadilika. Unajua Patoni kapigwa na uoga.
Kaeni kaduaa, yani kwamba anzie wapi?
Kadua nikaona like naanzia wapi? Yaani aibu, unataka kumdhalilisha tu msanii. Msanii wewe, ushaambiwa hiyo sanaa, jumba la sanaa huku kuna vitu mbalimbali. Unaweza kushangaa kuna mtu anajua kuongea na kaa. Unaweza kuongea na kaa. Kuna mtu ana kipaji cha kuongea na kambale. Kuna mtu ana kipaji cha kuruka kamba tu huku. Na hajasoma, yeye alijikuta tu miguu yake inachacharika huko. Sasa unamwambia nini? Na haya mambo ya kusoma mwalaumu hawa. Simwangalie usoni mimi. Umeelewa? Hawa wazazi wetu hao ndio mwalaumu. Hamjua wanapitia nini.
Ukisikia watoto wenyewe mnakuwa mmekata kamba kama hivyo, Ibilisi alikupanda sasa ufanye nini?
Sasa ibilisi pia mama kwenye malezi huwezi kumlazimisha pattern.
Unategemea nini? Malezi yapo yako pale pale. Niko sitaki usome mwanangu, sije kwa nakufuatilia.
Kama maisha yalikuwa magumu.
Pateni ndio hivyo, tunamwongelea Pateni.
Sasa mama, mimi ningefika chuo basi kama naye rahisi. Nataka tuanze mada hapa. Si ningefika chuo.
Afika chuo sasa mwenyewe kwenda chuo. Wewe ulikata kona, ulikata uliwahi.
Kwani kwa sasa niliwahi nini?
Uliwahi kukata kona. Wakati unaona kabisa barabara inanyoka ukakata kona.
Kona gani? Kona gani mama unataka kuniharibia brand?
Twende kwanza huko kwa badogo Pateni kwanza.
Wewe unataka kuniharibia brand nikana mimi nimepinda uongo, sio?
Ulikata kona, uliwahi.
Yaani nilikata kona nilienda wapi?
Uliwahi kwenda kwa nini kwenda kwa msanii.
Nataka lakini umeona wewe ulikuwa unaona nimewahi, lakini kipaji kilianza kuonekana tangu nikiwa mdogo.
Visit nini? Ndio kaanza kwenda kujifanya una kwenye visit kwanza.
Sasa wewe bila kwa video vixen hapa unaona tulipo pakoje hapa? Pakali eh? Tungefika huko. Wote wasome, wote wasome, wote twende shule, wote twende shule, wote twende shule. Nani ataokoa familia? Basi mtafute mkombozi mwingine, mimi nimechoka. Akomboe familia.
Sasa tuko kweli.
Chagua mtoto mwingine akomboe familia. Mimi sasa hivi niko pembeni. Tufanye nirudishe shule. Maana shule tena ah. Gigi mbona mama kama hajala? Si ni mwamba mumtumie hela huyu. Hapo amekukosha hapo. Hey.
Basi ya nini sasa? Wao wanajuaje wakati mimi nimekaa hapa mwanzo kwa alama mstari na kula TikTok.
Haujala. Unakula TikTok.
Wakati hujaona saa ngapi ya mambo ya Pateni?
Mama unanipiga madongo hapa hapa tena kula TikTok. TikTok unakulaje?
Tunakula kwenye simu.
Ya bwana. Hajala kweli, ngoja nimwagizie tu.
Sasa hivi.
Vixen, mama ushapata maneno eti nilikuwa nataka kuwa vixen. What is a vixen?
Watu hapo hapo.
Yeah. Lisa hujaelewa. Uongee Kiingereza sasa hivi. Kipande. Sasa jamani turudi kwa Dogo Paten. So speak to the presenters. I think you need first of all to ongea na sasa mimi na mimi mwalimu wenu wa hisabati mzungu. First of all, you guys, you need a school too. Tena na I think and a therapy, because you need a therapy to talk to about yourself. Mkijikubali mlivyo na mlisoma na mko hapo kwenye viti mnatuoja wasanii ambao tunaweza tukafanikiwa kuliko nyinyi. You will accept where you are. Kwa sababu wewe unachoamini sijui tujafika popote. Aje pale na malenje ingine na masimba ma WCB na Zuloisi ndio tunasema kafika sehemu. Wewe alipo Pateni wewe haupo wewe mshahara wenu mimi nimefanya kazi bana media na ujua. So tuwaheshimu wasanii. Ah, wewe mama wewe media. Unaweza ukajikuta umekopa hela yote unaenda kumlipa Dajudi.
Takumba utafanyaje?
Yaani unafanya kazi Dajudi, ushakopa, ushalipa kodi, ushachukua hapa. Au kama mimi nilipokuwa nafanya kazi Clouds, mashallah, wafanya kazi pale hawapati shida. Unaruhusiwa kukopa. Kuna mikopo paka ya, yani wewe unasema kausha damu, ila mimi sijajua muoga wa mikopo. I never try those things. Ila Dajudi ananijua, Dajudi nimechukua hela kwa sababu unachukua mshahara wako anakukata. Haya, huku sana nakukopesha nani? Utakopa pale nini kitambaa cheupe? Au endelement nikopesheni leo? Wewe hujui biashara yetu, wewe biashara yetu ngumu. Mwe mna heshima. Tena muheshimu msanii. Na wewe unasema hatofika popote, wewe Mungu.
Ulitaka kujibuje kwamba da unajua brother? Na nyinyi wasanii mnaojifanya wadogo wachanga. Ngenge unajua brother, brother ndo naanza brother. Nyinyi ndo mnaharibu game. Mnaliharibu. Hizi nywele zinawakera nini mbona?
Fashion yake hawajui.
Wanakwambia mama bora asile, ananenepa sana. Eti ananenepa tu.
Sasa mwili wa asili huu.
Hii mwili wake ndugu yangu mwenyewe mnene, napambana na maisha sinenepe we. Sasa huyu asile si atakufa. Kama mwacheni mamangu ale. Afu atafu ndani ale sasa. Wewe au kula, Lisa kula. Tena kula. Kula sasa hivi nguo kama zito kutosha tunashona. Hamisa anatuletea delivery. Kula Lisa. Hey, ti mamangu asile sijui unene wewe mtoto koma muongo wewe. Kwa hiyo akaela njaa. Kwa basi vibonge nyinyi msile nyinyi. Munywe swe mgongwe ndo mule kama mjafa.
Tena vibonge ndio njaa zinauma haraka kuliko walivyofikiria.
We tena mtu mwenye mtu mnene yeye kweli njaa haiwezi.
Hawajui hao.
Kwa sababu mafuta mengi mama yakianza kutokota. Oh yeah, yakianza kutokota hapo yanaiva. Inabidi yapatie vitu vya baridi ya gande. Guys, I think speak of pattern tumemaliza. Mimi nishamaliza. Una lolote la kuambia?
Ah, mimi nishamaliza.
Una lolote? Tuma salamu kwa watu watatu.
Sasa hebu tulia na.
Kwa huku unaonekana mzuri, huku kuna mwanga. Huyu mtu ambaye kanenepa mpaka hapa asile. Mwacheni yale. Sajali hataki. Mama tufanye sajali.
We?
Nakulipia unatoa tu mafuta unapungua haraka. Sasa wewe
Siwezi bwana wewe.
Makonde anaogopa sajali.
Kwani Makonde sio mtu? Unajua saa nyingine nyewe mkoe mnajifikiria. Makonde anaogopa sajali. Mbona Makonde sio mtu?
Sasa hiyo mambo ya sio mtu nimeongea sana ngapi? Unajua Makonde ni wabisha, ninyi mnapenda kubishana bishana. Mimi niko nasema tu kwani Makonde wanaogopa sajali, leo Makonde strong. Umeona Harmonize afunyanyua vyuma mama. Harmonize vyuma muda wote yuko navyo kulelelele, yani vyuma yuko hapa. Huku kama kambeba kajala.
Mdogo wangu anaogopa kuzeeka yule.
Ati mdogo wako. Kumbe ndo Makonde mnaona na ndugu wote. Mdogo wake Harmonize anaogopa kuzeka. No, yule naye ananyiwa nene. Makonde wa nene. Harmonize kibonge akitulia. Lazima apige chuma.
Mhm.
Una sura mfano na Maira hapo au umejiweka?
Ah, samahani, wewe unajiwekaje? Wewe unaweza kujiweka?
Mfano Maira kweli hapo.
Kwa siku zote ulikuwa hujui kama nimefanana na Maira.
Hamna filter hii inang'alisha vizuri ndio napata mwanga halisi. Mfano Maira sana.
Filter ya Mungu hiyo.
Jua hilo. Jamani da gift twende tusuke wote unilipie na mimi. Weka ningekuwa na hela si ningeenda tangu juzi.
Huyo nani? Anataka kusuka nini?
Eti yani mimi yeye anataka mimi nikasuke na yeye lakini mimi nimlipie na yeye.
Sasa ukasuke nini?
Mamangu anajua kusuka. Usho anasuka. Mimi nikatoa hela.
Haya kasuke nimwambie aje asuke.
Njoo tukusuka. Yaani wewe ndio uje huku, si hatuji huko. Tusuke tulipe. Huyu anafanya. Ah, nalala pale kwenye miguu nasuka nikiamka nywele zangu fresh kabisa. Nimemaliza. Karibu kitimoto wallahi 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 na wallahi wallahi astaghfirullah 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 astaghfirullah.
Waislamu wewe.
Kataja vitu gani? Umetaja nini wewe? Kitimoto. Asubuhi hii. Wallahi.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah sharmuta genita kabila ya Allah. Ah, wallahi. Why? Wewe ni msanii wangu na kukubali sana. Nakubali, nakubali. Unaona? Mama kuna watu wananipenda. Usifikiri mimi nimeaso bure, si unaona? Kuna watu wana data huko kabisa. Yaani mtu ananipenda, unaona? Unaona?
Naona.
Ulikuwa amini ndoto zangu, unaona? Alikuwa hataki niwe msanii. Ningekuwa msanii tangu la saba pale kipindi chake na Uswege.
Ingekuwaje?
Ingekuwaje? Diamond anifikii sasa hivi. Elizabeth Michael niko naye hivi sambamba. Sambamba. Toto tunataka tunatafuta sambamba sijui tuko sambamba. Yaani mama unaona? Unaona? Unaona?
What meaning of safari?
Watu wengine sambamba. Mama. Okay, mama, my mom, she's asking what the meaning of sampampa. So anybody know meaning of sampampa? That word is trending right now. And she asking in English. You better tell her sampampa, sampampa. Oh, jamani, Mr. Kiugopi. Some mama. What? Kulisema tu hilo neno lenye meno yangu yako sawa.
Papa.
Siwezi hata kujikuta unasema nampa papa. Katu katu. Unasema tunaomba naomba.